Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fiula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulisoma katika darasa iliyopita faida ambazo zinapatikana katika Suratul Nasri. Leo insha Allahu taala tutaelezana faida ambayo inapatikana katika Suratul Kafirun. Qala nabiyya sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammadi anasema man dawama ala qiraatiha Suratul Kafirun, mtu yoyote atakayedumu kuisoma Suratul Kafirun wakati tului shamsi, wakati wa jua linapochomoza asubuhi, wa ghurubiha, na wakati wa jua linapozama jioni, basi amina ani shirki, amina mina shirki, mtu huyo atapata amani na ushirikina. Wakati asubuhi pale jua linapochomoza tu ukaisoma qul ya ayyuhal kafiruna kila siku wakati wa jua linapochomoza, na wakati wa jioni jua linapozama kila siku ukawa unaisoma qul ya ayyuhal kafirun mara moja tu, basi utaepushwa na ushirikina. Hakuna mtu atakayeweza kukiingiza kwenye ushirikina wala hawatoweza kukudhuru washirikina. Isome sura hii kila siku wakati jua linapochomoza asubuhi na wakati jua linapozama wakati wa jioni. Mwenyezi Mungu atakuepusha na ushirikina. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kunufaika na darsa hizi na tuwe ni wenye kuepusha na ushirikina pamoja na watu wabaya. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Tukutane tena katika darasa zinazokuja mbele hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.